Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr. Hadithi hii kaipokea Limamu Bukhari na kaipokea pia vile vile Limamu Muslim, Ahmad ibn Hanbal katika mapokezi yao. Mtume anasema HATOINGIA peponi yule mtu ambaye katika moyo wake kuna kiburi, hata hicho kiburi kilichokuwa katika moyo wake kiwe kidogo kiasi cha changarawe au mdudu chungu. Taban utakuta katika mafundisho yetu kwamba Muislamu mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah huyo ni mtu wa peponi. Lakini ni wengi Waislamu tuna kiburi, sio? Sasa huku tunaambiwa haingii peponi mwenye kiburi hata mfano wa dharra. Unaweza ukayaunganisha vipi maneno haya? Maana yake, ili ufahamu vizuri hadithi hii, kwamba mwenye kiburi mfano wa dharra, chembe chembe ndogo kabisa katika moyo wake ana uchafu. Sasa kama hata ana mambo yanayompeleka peponi, lazima akasafishwe uchafu wake, na pahala panaposafishwa uchafu ni motoni. Kwa hiyo hata kama mtu atakwenda peponi, lakini kama kiburi anacho, hawezi akaenda peponi mpaka asafishwe uchafu wake. Hapa ndipo tunapopigania nafsi zetu, tukamwambia Mola wetu, salim ya Rab, salim ya Rab, tupe salama ewe Mola wetu, tupe salama ewe Mola wetu. Nani anaweza akaokoka na kiburi hata chembe chembe mfano wa mithqala dharra? Aid alhaditha ya Rasul Allah marratan thaniyatan ala asma'i ummatin dallat tariq. Tumepotea njia. Hadithi mara nyingine anasema Mtume, la yadkhulu aljanna man kana fi qalbihi mithqalu habatin, au pia unaweza ukasema mithqala habatin kwa kanuni za kilugha, ndani ya moyo wake kukawa kuna uzito wa mfano wa chembe ya dharra, yani uzito wa sisimizi au chungu chungu tunavyomwita. Hapo utaona hatari ya kibri. Sahaba waliposikia hadithi hii walimzonga Mtume wakamuuliza, ya Rasulullah, innal mar'a yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanan. Ya Rasulullah, sisi tunapenda au mtu anapenda nguo zake kuwa nzuri, viatu vyake kuwa vizuri. Nafikiri waliingia katika fikra zao kwamba ukionekana unang'ara vizuri basi una kiburi. Kiatu, kuna watu hupiga kiwi mpaka ukitizama hivi sura yako unajiona labda ndo kiburi. Mtume akawaambia, la, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Kuwa mzuri na kuwa mtanashati na kuwa smart na kuwa nadhifu sio kiburi, bali huo ni uzuri, na Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda uzuri, anapenda usafi, anapenda mtu awe smart. Alkibru, Mtume anafafanua sasa maana ya kiburi. Alkibru, kiburi, huwa batru haqqin wa ghamtu nnas, batru lhaqi wa ghamtu nnas. Kiburi ni kukataa haki, kukataa ukweli na kuwadharau watu. Ukiziona hizi alama mbili uko nazo wewe, haki unaikataa kwa mawazo yako unayoyaona wewe, hata kama ni batili. Misimamo miwili, kuna msimamo wa haki mzuri wa kweli na kuna msimamo wa batili. Sasa ikatokea kwamba katika misimamo miwili hii wewe uko katika msimamo wa batili, lakini ukawa unaipigania batili yako na unaikataa haki.
Alamatun min alamati almutakabbirin wa ghamti nnas, na kuwadharau watu. Ukiwaona watu popote unajiona wewe ni bora kuliko hao watu, kwamba mimi unanifananisha na yule, mimi ni kama yule, mimi na fulani, mimi niko hapa, yeye yuko hapa. Hizi zote ni alama za wewe kwamba sasa unaingia pahala pabaya katika kiburi, unakataa. Na mfano wa hayo ni kupeleke katika Suratul A'raf. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Hakika tumekuumbeni, yani tumemuumba baba yenu Adam. Tunaambiwa sisi walaqad khalaqnakum, tumekuumbeni vizuri, thumma sawwarnakum, kisha tukakutieni sura na sura yeye inapendeza. Undhur ila hadha almar'i wa qul man shaqqa fihi basara dhaka huwa Allah alladhi an'umuhu munhamira dhu hikmatin muqtadira. Itizame sura ya mwanadamu, kila kitu kiko pahala pake. Halikuchukuliwa jicho moja likatolewa likawekwa kwenye goti, lingine likawekwa kwenye goti, mdomo ukawekwa mgongoni, pua ikaitwa juu utosini. Kila kitu kimewekwa pahala pake. Utadhani umeomba nifanyie hivi, niwekee hivi, nipe hiki hapa. Dhaka huwa Allah sawwarnakum, tukakutieni sura. Thumma qulna lilmalaika, kisha tukawaambia malaika, usjudu li Adam, msujudieni Adam. Katika malaika alikuwepo mmoja, si malaika, ni jini. Jina lake likawa included katika malaika, na ndio maana watu wengine wamechanganywa wakasema, sasa huyu Ibilisi alikuwa na kosa gani? Kama Qur'ani inasema qulna lilmalaika wa huwa lam yakun min almalaika. Katika sheria na katika law na katika lugha, aghlabia ndiyo yenye hukumu, qilla hakuna hukmu. Alqillatu la hukma lahu. Vile vitu vidogo vidogo huwa vinafunikwa na kikubwa. Kwa hiyo malaika walikuwa wengi, yeye jini alikuwa mmoja tu, kwa hiyo akafunikwa. Mwenyezi Mungu akahutubia wote kwa kuchukua aghlabia. Ndio maana hata ukiingia katika mlango wa sheria utakuta kwamba aliyasiru yu'fa anhu, vile vitu vidogo vidogo huwa vinasamehewa. Unapokwenda kule chooni ukafanya haja, binadamu ndo binadamu, haimaliziki yote, hasa haja ndogo. Utakuta kwamba unatembea lakini bado kutatoka qatarat, hata ujitahidi vipi. Kwa hiyo vile havina hukumu, huambii kwamba wewe umenajisika. Maadamu umejitahidi, umetahirika vizuri na umejitahidi katika ihtiraz, basi aliyasiru la hukma lah. Vile vidogo vidogo ambavyo huwezi kujidhibiti navyo ukavicontrol, havina hukumu, yani haviingii katika kuchukuliwa na kupatilizwa. Kwa Ibilisi naye aliamrishwa kwa dalili nyingi sana, miongoni mwayo niyo hizi. Mwenyezi Mungu anamuuliza, ewe Ibilisi, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk. Unaona, amartuk walkafu lilkhitab, kipi kilichokuzuia usisujudu pamoja na malaika wakati nimekuamrisha? Ina maana yeye pia aliamrishwa. Sikiliza jibu lake sasa. Hili jibu lina rifaa ile kuwadharau wengine na kukataa haki. Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Jibu lake kwa Mwenyezi Mungu alipoulizwa kwa nini hukusujudu, akasema mimi ni bora kuliko yeye. Mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Mimi klasi yangu iko juu kuliko ya kwake. Vipi mimi nilokuwa bora Nimsujudie yeye aliyekuwa duni. Umeona, alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas, kuwadharau wengine na kuikataa haki. Lakini pia kama haitoshi, Mtume wetu Muhammad katika mafunzo yake ghali, miongoni mwa mafunzo ni ile hadithi iliyosimuliwa na Iyad ibn Himar radhiyallahu ta'ala anhu aliposema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha awha ilayya an tawada'u hatta la yabghiya ahadun ala ahadin wala yafkhara ahadun ala ahad. Hadith sahih, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume anasema Mwenyezi Mungu amenipa wahyi, amenifunulia nikaona msiyoyaona, akaniambia hivi, tawadhau, waja wa Mwenyezi Mungu, kuweni humble, kuweni mutawadhiin, kuweni wanyenyekevu, yani jidogoshe. Tawadhu ni kinyume cha kibri. Ukisikia ametakabar, maana kinyume chake hajawa mutawadhi. Ukisikia ni mutawadhi, very humble person, huyo kinyume chake sio mutakabbir. Mtume anasema tawadhau, kuweni wapole, muwe chini, hatta la yabghiya ahadun ala ahad, ili ifikie pahali asifanye ubaya mtu kumfanyia mwingine, wala yafkhara ahadun ala ahadin, wala asijifakhirishe mmoja wenu juu ya mwenzake. Mafunzo ya Mtume hayo, tawadhau, kuweni chini, nyenyekeeni, ili asifanye ubaya mmoja wenu, asipate nafasi hiyo, kwa sababu tawadhu inamnyima mtu kuwa muovu na mbaya juu ya mwenzake, na inamnyima mtu kujiona juu ya mwenzake. Ndio maana sifa ya Waislamu ni kuwa mutawadhiin, na kuwa mutawadhi haina maana mnyonge. Pahala panapohitajika nguvu, Muislamu anakuwa na nguvu. Pahala panapohitajika ukali, Muislamu anaiacha tawadhu pembeni. Yaani unaishi according to zile time na alama za nyakati. Ndio maana Abu Dujana Sinan ibn Kharacha alipoulizwa ni nani atakayechukua upanga huu kwa haki yake katika sira vita vya Uhud, akasema ana ya Rasulullah, nitauchukua mimi upanga huo kwa haki yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa, akauchukua, akamuuliza ya Rasulullah, wama haquhu, haki yake ni ipi? Akamwambia huu pige nao mtu mpaka ayanguke chini. Akachukua kitambara akajifunga, alafu akaanza kuwa anakwenda nao kwa madaha ile, anaringa na kwa gogi kwa kujiona na upanga ule. Mtume akasema hadhihi almishya yakrahuha Allah illa fi mithli hadhihi almayadin, mwendo kama huu na tabia kama hizi Mwenyezi Mungu anazichukia isipokuwa katika viwanja kama hivi vya mapambano, bainana wa bainahum, pale usiwaonyeshe kwamba we ni humble person. Kwa hiyo hizi unasoma alama za nyakati, na Muislamu huwa anajua hivyo, ni wakati gani anakuwa mpole, ni wakati gani anakuwa mkali, ni sehemu ipi inayompaswa asiwe na kudhalilika. Lakini alama yetu in general Waislamu ni tawadhu, sio takabbur. Walidhalika yaqulu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin. Mwenyezi Mungu anasema, enyi Waislamu, kama mtarudi nyuma mkaiacha dini yenu, msiitetee dini yenu, Allah ana uwezo wa kukuondoeni akaleta watu wengine watakaokuwa na sifa ya kumpenda Mwenyezi Mungu na Allah anawapenda wao. Sifa nyingine, adhillatin ala almu'minin, hao watakuwa wanyonge kwa waumini wenzao, yani wenye tawadhu, sio mutakabirina kwa wenzao. Adhillatin, yani watu watakaokuwa mutawadhiin ala almu'minin, aizzatin ala alkafirin. Lakini kwa jamii nyingine wanakuwa wakali, ikibidi ukali. Yamenifurahisha mshairi mmoja alipokuwa akisema, idha bulita bidhalimin fakun dhaliman wa idha laqita akhal jahli fajhali. Hii msiitumie sana, ni mambo ya adab tu, ni wale waliokuwa wakizungumza katika adabu al-arabi, nasema idha bulita bidhalimin fakun dhaliman, ukipewa mtihani wa kuwekewa dhalimu juu yako na we kuwa dhalimu, lakini ukikutana na mjinga na we kuwa mjinga vile vile. Ni baadhi ya munasabati ambazo wamezizungumza, sio mafundisho. Tunalizungumza hili by the way, lakini jitahidi wewe bado uwe mtu mwema na mzuri kwa kila mmoja. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahfidh janahaka lilmu'minin, anamwambia Mtume, tiririsha ubawa wako, maana yake kwamba kuwa mpole kwa waumini. Kwa hiyo kibri ni kitu kibaya. Kibri sio sifa ya Muislamu, ni sifa ya Iblis. Qala, alimwambia Mwenyezi Mungu, ewe Iblis, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka? Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Siwezi mimi nikamsujudia, umemuumba kwa kitu hiki na mimi cha. Kwa hiyo material yangu ni fakhri, ni bora, ya kwake ni duni, haiwezekani kabisa mimi nikamsujudia huyo. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj. Sikiliza hiyo lugha, innaka minas saghirin, mpaka mwisho. Wa inna alayka la'nati wa inna alayka lahna au la'nati ila yaumiddin. Katika aya nyingine hizo Mwenyezi Mungu alimlaani kwa sababu hiyo tu kwamba alikuwa mutakabbir. Wewe unaifanya ndo nguo yako. Katika hadithi nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alkibriyau ridai wal'azamatu izari faman naza'ani ahadan wahidan minhuma faman naza'ani wahidan minhuma qadhaftuhu fi an-nar. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, kiburi ni nguo yangu, kwa maana kwamba ni sifa yangu ya juu, nguo ya juu na nguo ya chini. Allah anapiga mifano kutupigia sisi, kutuletea picha ya ukaribu kwamba haipaswi kwa mtu binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu akawa na sifa ya kiburi, kwa sababu yeye zile tabia zinazomfanya awe mwenye kiburi au mambo yanayompelekea kuwa na kiburi hana. Alimwona bwana mmoja anatembea, Mutrif ibn Abdullah ibn Shikhir radhiyallahu anhu au rahimahullah. Alimuona bwana mmoja anaitwa Al-Muhallab anakwenda kwa madaha, amevaa joho la hariri, anatembea huku akijiona. Kijana akampa nasaha, akampa na baadhi ya instruction ambazo anapaswa kuzifuata. Akamwambia, ya Abdullah, inna hadhihi almishyata yakrahuha Allahu wa rasuluhu. Ewe mja wa Mwenyezi Mungu, mwendo huo unaokwenda Allah na mtume wake wanauchukia. Yule bwana akageuka akamuuliza, ala taarifuni, ina maana wewe hunijui mimi? Huyu bwana alikuwa na cheo fulani, pengine hujajua mimi ni nani mpaka unaniambia maneno haya. Ala taarifuni, kwani hunijui mimi? Akamwambia, bala arifuk, na kujua vizuri sana. Awwaluka nutfatun, mwanzo wako ni matone ya maji, madhira, machafu. Wa akhiruka jifatun, na mwisho wako ni mzoga Qadhira, unaonuka. Wa anta baina dhalika tahmilu aladhara, na wewe baina ya mwanzo na mwisho unabeba tumboni mwako uchafu. Na kujua hivyo, angalia alivyo mpa introduction namna anavyomfahamu. Anamwambia hunijui mimi? Akamwambia nakujua. Mwanzo wako ni maji maji machafu, yani manii. Mwisho wako ni mzoga. Watu ukifa tu hawezi akakukaa 24 hours. Bwana huyu msimweke, hata mtu anakupenda vipi, ni mkeo au ni babako au ni mwanao, ikramul mayiti dafnuhu, watakupeleka tu kukuzika, kwa sababu ukikaa tena huna roho, wewe ni mzoga, na mwisho atashindwa hata kuingia ndani ya nyumba kwa harufu itakayotoka pale. Kwa hiyo kukukirimu sana na kukupenda sana ni wao wakuzike haraka. Kwa hiyo awaluka nutfatun madhira, akhiruka jifatun qadhira, wa anta baina dhalika tahmilu aladhira. Baina ya sifa mbili hizo tumboni mwako unatembea na daurat miyah. Daurat miyah tunajua chooni kule ukienda utaona hii daurat miyah, toilet. Sasa zile ziko ndani ya matumbo yetu. Vipi unafanya kibri kwa wengine ikiwa hii ndo sifa yako na hivi ndivyo ulivyo? Yule bwana akageuka akasema, wallahi laqad araftani. Na bwana alikuwa jeuri kwa kibri. Siku moja anamwambia kijana wake, isqini maan, niletee maji kijana. Kijana akaitikia akasema naam. Akamuuliza, wa kaifa taqulu naam, utasemaje naam? Wa hal tastati'u an taqula la, kwani una uwezo wa kusema no wewe mpaka useme naam? Innama yaqulu naam man yastati'u an yaqula la, anasema naam yule mtu ambaye hawezi anaweza akasema la. We huwezi, we kazi yako kunitumikia mimi, sio unaniambia naam. Sasa kuna kosa gani mtu umemtuma akakwambia naam, nipe maji, naambia yes. Anasema no, huwezi kusema yes kwa sababu no huwezi kusema, wewe ni mtu mnyonge tu wa kunitumikia. Fa amara bisaf'ihi, akamwamrisha mtu ambaye mpige kofi huyo, hana adabu. Ananiambia mimi naam, uwezo wa kusema no hana, akapigwa kofi maskini. Kibri. Najilinda kwa Mwenyezi Mungu ndani ya msikiti wetu huu, asiwe mmoja miongoni mwetu mwenye sifa kama hizo. Ni sifa chafu, tena zinapobebwa na watu tunaowaita mashehe, wakawa na kiburi kwa wengine. Yeye anayemuona anamuhesabu mtu wa motoni, yeye ndo anajihesabu mtu wa peponi. Na ukisikia shekhe yukthiru tahna lilakharin, yeye kazi yake kuwa paramia wengine tu na kuwakosoa kosoa. Mr Perfect ni yeye. Hizi ni alama kuu za kiburi. Yaani yeye kazi yake ni kutia dosari wengine au watu wote anaowaona. Sisi ndo tu kumekuwa superior. Ukisikia watu walioongoka ni sisi, lakini ukisikia watu waliopotea ni wale. Kibri. Sasa nini utafanya hii tabia usiwe nayo? Hasanul Basri aliwahi kuambia walipokaa watu wanajadili, ma huwa tawadhu, ma huwa alkibri, tawadhu ni nini? Akawaambia, sikiliza, ukitaka kuwa mutawadhi, kuepuka na kiburi, la tara musliman illa wa qulta hadha khairun minni, humuoni muislamu mwenzako pahala popote isipokuwa unasema huyu ni bora kuliko mimi. Wewe unajiona kwamba uko chini, yeye yuko juu. Kweli tabia hii utaiona kweli kwetu sisi Waislamu? Mtu atakwambia no bwana, mimi sikusoma lakini hunidanganyi, najua vizuri. Na yeye ndo mtu wa mwanzo kujadiliana na watu na kugombana na watu na kuwapa watu pepo na kuwapa watu moto. Anasema ukimuona Muislamu faqul fi nafsik hadha khairun minni, huyu atakuwa bora kuliko mimi. Mwingine akasema hivi, haithuma raaita akbara minka sinnan faqul hadha khairun minni li'annahu Anasema ukimwona mtu mzee mzima, sema huyu ni bora kuliko mimi kwa sababu amenitangulia katika Uislamu na mambo mema na mazuri mazuri, kwa hiyo huwa khairu minni. Ukimwona mtoto sema pia hadha khairu minni liannani sabaqtuhu fi dhunubi wal maasi, mimi ni mchafu, yeye ni bora kuliko mimi kwa sababu mimi nimemtangulia katika kufanya maasi na madhambi, yeye mdogo maskini. Unaona, ukimwona mtu mzima unasema amenitangulia katika Uislamu, amenitangulia katika sala, miaka 40 anasali, mimi sijazaliwa, huyu atakuwa bora kuliko mimi. Ukimwona mtoto sema mimi nimemtangulia katika maasi, yeye hajazaliwa, mimi huku nafanya maasi na madhambi, atakuwa huyu mtoto ni bora kuliko mimi. Ukiishi kwa mwendo huo utajiona wewe ni mutawadhi, si mutakabbir. Lakini kama kazi yako kusimama kwenye mimbar ukasema msikiti ule pale hawana swala wale, hata wakiswali, kama swala unayo wewe tu, utafikiria unateremshiwa wahi kuambia wale hawana swala. Umeyapata wapi mafunzo haya? Aina tawadhu? Fada'i takabbura la tusahib ahlahu, achana na kibri na wenye viburi usiandamane nao. Fada'i takabbura ma hayita wala tusahib ahlahu fa inna takabbura bilfata aibun yuqabbihu fi'lahu, kwa sababu kibri ni aibu, inaharibu CV ya kijana. Kuwa na kiburi katika dini yetu ni aibu kubwa, mtu kusifika na sifa ya kibri. Maashira almuslimin, kibri kimeota katika baadhi yetu sisi, na wallahi tunauchafua Uislamu wetu kwa tabia hii. Tabia ya mtu kuwa mutawadhi ni tabia ya Mtume. Hakuna kiumbe bora kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe safi, hakuna. Kila unapokwenda katika uwanja wowote utampata mtume wetu ametangulia, lakini hakuna aliyekuwa mutawadhi kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukielezewa namna alivyokuwa akila, ukielezwa namna alivyokuwa akiishi, ukielezwa namna alivyokuwa akilala kitanda chake. Abdullah ibn Mas'ud anasema tulikwenda siku moja kumtembelea, tukampata Mtume naiman ala hasirin qad tabaa ala jambai, amelalia kijamvi Bwana Mtume, kimeacha ramani katika mbavu zake, kimeacha alama na athar. Anasema macho yetu yakabubujikwa machozi, tukakumbuka Kisra na Kaisar alladhina yatanaamuna fi ni'amillah wa rasulullah yanamu ala alhasir. Tukamwambia Mtume, hawa wafalme wa kikafiri neema walizokuwa nazo, makasri waliokuwa nayo, wewe mtume wa Mungu wa kweli unalalia kijamvi? Mtume akatabasamu akasmile, alafu akasema ala yurdika an takuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah, lahum ad-dunya al-faniya wa lana al-akhiratu al-baqiya. Haikupendezeni nyinyi vijana wangu kwamba wao wana dunia inayoondoka na sisi tutakuwa na akhira inayobakia. Hesabu kutokea mtume wetu alipokufa mpaka leo ni miaka mingapi? Hijra sisi tunahesabu leo ni mwaka 1443 kutokea atoke Maka kwenda zake Madina. Baada ya miaka 11 alifariki kutoka Maka kwenda Madina, kaishi Madina miaka 11, mtume akafariki. Kwa hiyo hesabu katika 1443 toa 11, utabakiwa na miaka mingapi? Mpaka leo mtume amezikwa kaburini. Aloishi uhai wake ni miaka 63. Kwa hiyo miaka ambayo yupo kaburini ni mingi kuliko miaka aliyoishi. Na si yeye tu, rudi nyuma kidogo kwa mtume aliyeishi miaka mingi kuliko wote, Nabii Nuh kaishi miaka 1000 toa 50, mpaka leo sijui ni miaka mingapi yuko kaburini, na wengineo. Sasa ukifikiria hivyo, dunia ina thamani gani? Kitu gani wewe kinakuhangaisha katika hii dunia mpaka unakuwa na kiburi kwa wenzako, wakati utakufa kama inavyozimwa taa? Kwa nini unajiona mbele ya wengine?
Ukifikiria haya kama ni Muislamu wa kweli, zile starehe zako zote zinakimbia, unaziona zinayayuka, zinakwenda, zina melt, yatalasha, zinakuwa hazina tena uzito. Ndugu zangu, tuwe wa dhalili, yani tuwe humble, mutawadhiin kwa ndugu zetu, tusiwe na kiburi, kwa sababu kiburi kinakupeleka pahala pabaya. Ni sifa ya Allah peke yake. Anasema hiyo ni nguo yake ya juu, rida, na adhama, utukufu ni nguo yake ya chini, izar. Yeyote atakaye mnazi Mwenyezi Mungu kwamba anataka kumpora Mwenyezi Mungu sifa zake hizi, anasema mimi nitamchukua nimtupe katika moto wa Jahannam. Kwa maana kwamba usitake kujilinganisha na Allah, yeye ndo ana uwezo wa kutakabar, kwa sababu yeye sifa zake zote alkamalul mutlaq, ukamilifu ulio kamili kamili bila ya dosari. Laisa kamithlihi shay. Mimi na wewe ni nani? Shindano tu ile inatuuma. Mimi kuna kipindi huwa nasema ya Rab, siku zile za baridi, na juzi juzi tulikuwa Nairobi, umeme umezimika, tumekaa siku mbili hatujakoga. Basi nikiagusa yale maji nasema ingelikuwa Mwenyezi Mungu hatoniadhib kama nimestahiki adhabu, isipokuwa kwa maji baridi tu inanitosha. Kwambia adhabu yako kakoge maji baridi, sikwambii moto. Sisi ni madhaifu, maji baridi hatuyawezi, sisi ni wanyonge. Hichi kibri kinatoka wapi? Ni nani aliyekuambia wewe ni mtu bora kuliko mwingine? Ni nani aliyekuletea wahi kwamba wewe umefaulu kuliko wengine? Ni nani aliyekufundisha tabia ya kujiona, tabia ya umimi? Umeitoa wapi wakati mtume wako hakuwa hivyo? Mama anakuja anatetemeka, mtume anamwambia hawe na ala nafsik. Jamaa anatetemeka, mtume anamwambia tulizana, tulizana, fa ana lastu bimalik, mimi sio mfalme, innama ana ibnu mra'atin kanat ta'kulu alqadida bimakkah. Mama yangu alikuwa kila nyama ya kuweka juani, anakausha, mimi ndo alonizaa. Kwa hiyo mimi sio mfalme. Kuwa mpole, kuwa tulizana, tulizana. Na imesimuliwa katika athar, alikuwa akisema Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahshurni fi zumratil masakin. Hii ni hadithi, lakini baadhi ya ulama wameidhaifisha kwa kuto kunini kuona kwamba haikidhi vile viwango, lakini baadhi yao wanasema maana yake ni sahihi. Kwa sababu gani? Maana ya miskinan yani mutawadhian. Allahumma ahyini mutawadhian, ya Rabbi nihuishe niishi nikiwa humble. Wa amitni miskinan ay mutawadhian, sio maskini, yani niwe mpole mutawadhi. Wahshurni fi zumrati almasakin ay ihshurni fi zumrati almutawadhiin, niike katika kundi la watu wenye kudogosha.